Bwana, kama kawaida yako unaiwatch hapo Sheko TV. Wananiita mwanaume wa Tanga pale Instagram, andika mwanaume wa Tanga _tz kutoka Sheko TV. Yes, hadi muda mwingine kama hapa unaiangalia Sheko TV. Bwana, ndani ya Rhino Perfume, duka ambalo linauza maperfume, niko na mrembo kutoka familia ya Mkojani. Bana, binti mrembo kabisa unavyomwona kama hivi anang'aa. Leo tutapiga naye story mbili tatu kwenye hiki hapa kipindi cha Kiguu na Njia na Papa Ramsey aka mwanaume wa Tanga. Niko naye mrembo hapa kutoka familia ya Mkojani.
Yes, Mkojani the Gang.
Wakutambue kama nani?
Florencia Michael aka Frauji. Yes, sure.
Long time kwenye familia ya Mkojani ama ndio mgeni mgeni pale?
Ah, mimi sio mgeni. Sio muda mrefu, sio mgeni, yani na muda fulani hivi. Naenda mwaka na miezi sasa. Toka mwaka jana mwezi wa 8. Kwa mpaka sasa hivi nina mwaka na miezi 3 au 4.
Before ulikuwa kwenye kikundi gani ama ulikuwa solo kama solo?
Sijakuwa permanent sehemu moja before sijaingia kwenye Mkojani, kwenye kampuni ya Mkojani the Gang. Sijawahi kuwa kwenye kikundi permanent kujiita maybe kikundi fulani, no, ila nilikuwa tu nafanya mazoezi, nikisikia sehemu fulani nafanya mazoezi kwa sababu ni hivyo. Nikatafuta mwalimu wa theory na practical before sijaingia kwenye familia ya Mkojani the Gang, nika deal na mwalimu wangu ambaye alikuwa anafundisha msimamo, inaitwa Msimamo Artist Group. Yes, nikapata mwalimu wa theory na practical mpaka leo niko Mkojani the Gang.
Kwani nini kimemvuta Mkojani mpaka kuchukua wewe? Maana tunaonekana una play part ambayo ni kubwa sana na Mkojani pale kati. So kitu gani kilimemvutia Mkojani ama wewe kucheza na Mkojani? Imekuwaje pale katikati? Kwa sababu una play part kubwa sana kiasi kwamba yani watu wanakujua kama mtu wa zamani ama mkongwe sana.
Oh my God. Kwanza kitu ambacho kimemvutia Mkojani sio mimi, tupo vijana wengi kwenye kampuni ya Mkojani the Gang.
Kuna watu wengi pale umewapiga bao eh?
Tuko sawa. Maki director ana system ya kupanga kasi. Katika kupanga kasi huwezi uka roll movie zote, no, lazima tuachane zamu. Lakini ni mtu ambaye Mkojani ni mtu ambaye anakuza vipaji. Yeah, sure. Kuna neno moja nalipenda sana, napendaga kutuambia tukiwa meeting. Anatuambia mimi nimesaidiwa na watu mpaka leo kuwa Mkojani. Walionisaidia hakuna anayenufaika na matunda yangu, ila malipo yangu na mimi nawasaidia nyinyi. So ni mtu ambaye anakuza vipaji tofauti tofauti, ana waimbaji, ana makomediani, ana na sisi wa serious. Yeah, sure.
Kuna ugumu wote ambao uliupata baada ya Mkojani kuambia bwana tunacheza mimi na wewe sasa hivi? Na Mkojani ni superstar. Mkojani ni mtu mkubwa bwana. So kuna ugumu wote uliupata ba?
Yes, siku ya kwanza nilicheka. Mimi ni mgonjwa wa kucheka kwa wale wasiojua. Mimi napenda kucheka sana. Sasa yani sijui kwa nini. So siku ya kwanza nilimkera tukiwa location, nakumbuka tulikuwa Bagamoyo.
Wewe unacheka tu baada ya kufuatilia maelekezo yale.
Yeah, sure, hadi director alikasirika. Siku ya kwanza ya nilicheka, afu si unajua the first time unacheza na star kama yule, unajua zile. Yeah, sure, lakini ni mtu ambaye anamjenga kisaikolojia mtu. Ukiwa naye unafanya kazi yani usihisi kwamba yani uko oh, like unajua zile. Anakuweka sawa kisaikolojia, unaweza ukajikuta unamzoea hivyo. Ni mtu ambaye yuko peace sana. Yeah, sure.
So aliona kuna kitu fulani ndani yako nafikiri.
Yeah, sure, kwa sababu nilikuwa na confidence. Uzuri nilikuwa nacheka lakini nilikuwa na confidence ya kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Na ndio maana niko hapa mpaka leo.
Hivi ni kweli kwenye katika swala la kawaida haunaga wivu kweli na mpenzi wako?
Wala. Kwanza hii movie ndugu zangu imenipa wachumba sana huko DM.
Waacha bwana wewe.
Yeah, sure. Yani ya nionee wivu.
Movie hii
Imenipa wachumba, ni kila mtu anikufuata eti natamani niwe na mwanamke kama ambaye ana wivu, unajua zile. Au natamani niwe na mwanamke anayedeka kama wewe. Ndugu zangu, ile ni story tu ya movie ambayo iliandikwa na director wetu, director wa kampuni Asa Mtinda, ni fundi sana. Nikikutolea chupa hicho. It was amazing, my dear. Na inapendwa sana, ni katika movie ambazo nimezifanya naweza kujivunia ni ile Nionee Wivu. Hata mimi mwenyewe nikiwatch I felt like wow. Yes.
kwa yenyewe imekutia nia ya kuendelea kufanya kazi zaidi.
Na imenipa mashabiki pia, Yes, yani watu wa approaching wale, unajua zile.
Na wachumba pia wengi, na umepokea miamala mingi sana. Okay.
No, miama somehow.
Ipo lakini miamala imeingia pale na umetoa.
Yeah, sure.
Eh?
Yeah, imetokea. Asante sana kwa director wangu jamani. Fundi mitambo.
Bana, okay, anyways, lakini kwenye ile familia ya Mkojani mko team hivi wale kina Tini White, kina nani wale mwingine yule bana boy wa Bongo yule nani amejichora chora yule Nagwa, bado ile familia iko kama vile vile strong kama zamani ama kuna wengine hawapo sasa?
Lingo, Nagwa.
Kuna tetesi kama fulani wengine hawapo hivi?
Oh, kwenye ile familia wale wote ni familia ya comedian ambao yani tukizungumzia white film Tukizungumzia Mkweche Film, I mean Ringo, na tukizungumzia Mkojani the Gang, hizi ni familia tatu ambazo zinafanya kazi katika hali ya ushirikiano wa hali ya juu. Si unanielewa?
Hebu niweke sawa. Yaani kuna familia tatu kati ya kuna Kongwe kama Tin White, kuna kuwepo Ringo, alikuwepo Mkojani.
Yes, hizi ni familia tatu. Yaani tukizungumzia Tin White tunazungumzia White Film. Tukizungumzia Mkojani tunazungumzia Mkojani Film. Tukizungumzia Ringo tunamzungumzia Mkweche Film. So hizi ni familia tatu ambazo zinafanya kazi kiukaribu sana, yani ushirikiano wa hali ya juu. Ndo imekuwa White Film ina vijana pia inayowainua, Mkojani the Gang ina vijana inayowainua, na Mkweche Film ina vijana wanaowainua. End of the day tunakutana kwa sababu wazazi wetu wana ile ushirikiano wa kufanya kazi. End of the day tunakutana, familia zote tatu tunakutana kwenye kazi kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja sana au kwa ushirikiano. Hizi ni familia ambazo zinafanya kazi kwa ushirikiano. Director wa White Film akimhitaji Mkojani au kijana yote kutoka Mkojani the Gang, anapiga tu simu kwa sababu ni mabosi zetu, ni watu ambao kama nilivyokuambia ni utatu mtakatifu.
Okay.
Hivyo, yeah, sure. Kwa hiyo usishangae ukamuona Nagwa kwenye nini kwenye Mkojani the Gang, usishangae ukamuona Ringo kwenye White Film. Kwa ni watu ambao wako karibu sana kikazi. Yeah, sure.
Kwenye familia ya Mkojani toka uingie mpaka sasa ni kazi gani umefanya, kazi ngapi kwa maana ya kwamba toka uingie rasmi kwenye gang ya Mkojani?
Oh, kazi ni nyingi sana. Kila Jumatatu inatoka kazi mpya. Kwa hiyo nikisema nianze
Hebu ngoja kwanza. Yaani kwa maana ni kwamba kwenye familia yenu kila wiki kuna movie mpya inatoka. Kila wiki, kila Jumatatu. Kama karanga fulani unaenda kuuza kila Jumatatu.
Yeah, sure. Kila Jumatatu inatoka movie, zingine zinawekwa, zikishatoka zingine zinawekwa Mkojani.
Ampeleki sokoni moja kwa moja.
Zinaenda sokoni, yani zinatoka, kazi ikitoka sipo sokoni my dear. Zingine zinawekwa Mkojani TV, zingine zinawekwa Oso TV online. Yeah, sure. So kila Jumatatu movies zinatoka na nizo play ni nyingi nyingi nyingi. Cha kumshauri tu shabiki yangu au mtazamaji wa shabiki wa Mkojani, wewe kila Jumatatu usiache kutembelea kwenye page ya Mkojani, usiache kutembelea kwenye page yangu ya Instagram, usiache kutembelea kwenye page ya Maybe God Bongo Movie, usiache kutembelea kwenye page ya Oso.
Unaonekana uko karibu sana na Mkojani. Ule karibu mwingine. Kuna lolote pale?
No, Mkojani ni bosi wangu na si mimi tu. Mkojani ni mtu ambaye anapenda wafanyakazi wake, yani ukiwa naye mnaweza mkapiga story, ni rafiki pia. Yeah.
Anapokuwepo Mkojani pembeni na wewe uko pembeni.
Sio kila siku, sio kila siku eti anapokuwepo na mimi no. Yeah, pale inapobidi tuwe wote, sometimes labda tukiwa location au kambini au tuna meeting hivyo, lakini sio kila siku.
Hivi Mkojani ni mtu aina gani?
Mkojani ni mcheshi, Mkojani mpole, afu ni mtu mwenye roho ya huruma sana. Ni mtu ana roho ya kusaidia. Yeah, hayo ndo mazuri ambayo naweza kuelezea kwake kwa haraka haraka sana. Yeah.
Juzi kati aliposti kwenye page yake ya Instagram pale, alikuposti kwenye birthday yako pale au vipi? Lakini kuna baadhi ya wakulungwa pale ama vipi? Waliandika bwana huyo unayefanya ni mke wako, kigodoro kinamuhusu pale. Hivi ilikuwaje? Uliona ile?
Yeah, nimeiona kwanza kabla hata hiyo story ya kigodoro kuandikwa huko kwenye peji. Story ya kigodoro, mimi napiga kambi na familia yangu, tunapiga story ya kigodoro. Kwa hiyo kwanza mimi hata kama ikitokea mimi nahitajika kuvaa kigodoro, it is okay. Kwa sababu hebu ngoja nitoe kwanza hapa miwani ili mnione vizuri.
Kwani unavaga lakini? Wakuone vizuri mama kigodoro.
Jamani, kigodoro mimi navaga tena vizuri tu. Sikatai. Kigodoro ni nini? Kigodoro ni pambo kama mapambo mengine. Hakuna,
Yaani kigodoro imegeuka kuwa pamba sasa hivi.
nisikilize sana nikwambie. Mtu unapopaka wanja sio kwamba ulizaliwa tumboni kwa mamako umepaka wanja. Mtu anaposuka rasta, hakuna binadamu aliozaliwa amesuka rasta. Mtu sio anayepaka sio mafuta makali sio unapaka. Yaani hakuna mtu alichozaliwa. Ni kama unatoka somewhere unaenda kujiremba then unatoka.
Anapopiga kigodoro
Anapopiga godoro ni urembo pia.
aongezee kitu fulani.
Kwa sababu hata anapojipodoa anaongezea urembo.
Okay.
Yes, na kigodoro ni urembo pia. Nilicheka sana kwa kweli nilipoiona ile post. Na hata bosi wangu naye alicheka sana. Yes, alipoiona zile comment, lakini
Lakini side B ulichukulia kama vile watu na kukejeli fulani hivi.
afu mimi I don't care. Nilicheka, ni sikuchukulia kwamba kwa uzito au sikuumia kusema
Hujamjibu yule shabiki pale, hujamjibu kwenye upande wako.
sasa nitawajibu wangapi?
Hivi hivi.
Ah, no. Siwezi kuwa.
Ulimwacha afikiria anayofikiria.
Yeah, kila mtu aamini kile anachokiamini yeye. Yeah, sure.
Kwa sasa hivi umeweka kigodoro hujaweka?
Sasa hivi sijaweka.
Hebu bwana hebu ngoja tumuone Flora bwana, hebu simama, simama, acha masiara.
Ila
Hebu acha masiara bwana. Hebu simama Kama kweli tuone kuna uhitaji wa kigodoro bwana. Tuone bwana. Tuwatoe hofu bwana jamani, hakuna kigodoro cha kuweka hapa. Leo huna kigodoro leo. Leo huna kigodoro.
Kigodoro sijavaa jamani, na nitakinunua kwa ajili yao kwa sababu ametaka mimi nivae kigodoro, but I will buy.
Hebu simama usome ile neno hapa. Hebu simama usome ile neno. Simama hapo huwezi kuliona. Hebu simama hapo ulisome.
Hebu niacheni. Tujanunua, tukinunua tutapost.
Ah, kwa hiyo bado hata nyumbani havipo vigodoro.
No, nimekwambia eti mara kwanza nimekwambia mimi navaga kigodoro. Nimewafurahisha tu, ila mimi sijawahi kuvaa kigodoro na nitavaa kwa sababu wao wametaka.
Sio umeliamsha.
Yeah, wameliamsha dude fresh, tunaishi nao baridi. Ndio mashabiki wenyewe na vitu wabebelezi. Basi tuwafanyie kile mnachotaka. Hata mkiniambia leo mimi nitembea hata na nini nitatembea. Sasa nitafanyaje?
Unaona wapi sanaa yako kwa mbele sasa hivi?
Oh, mimi hapa Florencia. Ngoja nitaje jina nilobatizwa kwetu. Mimi Florencia.
Batizo na maji ya upako ya.
Yeah, sure. Mimi hapa yeah, sure.
Na mafuta ukapakwa.
Mimi hapa Florencia natamani kuwa mwigizaji wa kimataifa. Na hichi kitu kinanisababisha kutafuta connection kubwa zaidi. Nilipo ninapushiwa, si unanielewa? Lakini safari yangu sio kuishia pale. Ni kutanua wigo zaidi wa kimataifa na dunia kwa ujumla.
Bana Fla, so kwenye upande wa mahusiano ya, I mean, nazungumzia mahusiano ya kimapenzi. Sawa. Umekaa muda mrefu sana sijakuona unampost, sijakuona unasifia mapenzi kwenye page yako pale, sijakuona unasema oh jamani my baby, sijui hapo ulipo. Naona tu kama unalialia kwenye zile posti zako za Instagram pale. Shida ni nini? Juu ya nini?
Kwa sasa sina mahusiano ambayo naweza kuintroduce kwenye media. Si unanielewa?
Kwa sasa lakini ambayo unaweza kuintroduce kwenye media ila yapo.
Yes. Sina mahusiano ambayo naweza kuintroduce. Siwezi kusema yapo au hayapo.
Umesema huna mahusiano ambayo unaweza kuintroduce, lakini una mahusiano ambayo unaweza kuweka kwenye moyo wako tu.
No. Naomba itoshe kusema kwamba sina mahusiano ambayo naweza kuintroduce sasa hivi kwenye media au kuintroduce kwenye my page, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo naviangalia ili kuintroduce mahusiano. Si unanielewa? Kitu cha kwanza ambacho mimi kama mimi naangalia kuintroduce kwenye mahusiano, aina ya mtu ambaye uko nayo. Kitu cha pili, future. Kitu cha tatu, mnaendana. Haya yakitimia. Alafu kitu cha nne, unafuraha kwenye hayo mahusiano. Hayo yakitimia
Unaachia EP yako ya mahusiano.
kwamba
Haya yakitimia, vigezo vikitimia, unaachia EP ya mahusiano.
yani hapo mpaka tukioga na upostia. Sio tukila, tukioga na wapostia tunaoga sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi sina, kwa sababu siwezi kusema sijawahi kuwa na mahusiano, ila
Kwa jimbo liko wazi.
ngoja ni share story na yeye moja.
Okay. Hiyo ndio naitaka sasa hiyo.
Kabla ya kushare story na wewe, kuna kitu ambacho watu wa design kama yangu kiwaishi kwenye mioyo yao daima. Yaani usipende, sisi mabinti tusipende kupenda yani ghafla tu from here unampenda mtu, yes. Eti kisa tu wewe kwa mfano wewe ndio umekuja sasa Flower, oh, you can be my wife, yes, I love you so much, sweet nini, sweet nini, unajua zile.
I love you so much.
So usipende kumwamini mtu tu ghafla afu ukajikuta unazama in deeply sweet nini afu anze kutangaza yalikuwepo. Nadhani nyinyi wenyewe mashahidi, mahusiano mtu anamaliza mwezi unakutana naye analia Instagram sio nini. Kwa hizo zote mimi nafanya hivyo ili kuziepuka, pia kuponya moyo wangu. Yes. Natamani siku ni introduce mahusiano yangu ambao maybe yako serious, yaani mtu ambaye namuintroduce maybe ni mume wangu mtarajiwa au mume wangu tayari. Ndo natamani hivyo, lakini hivyo yashai kunikuta, so sitamani.
Watu wengine hawapendagi sana kuweka miaka yao wazi. Hivi ni kwa nini?
Ah, wanaogopa uzee.
Kwa mfano wewe una miaka mingapi?
32.
Na nusu. Au 32 net.
32 late.
Kuna watu wanakuambia labda na miaka 18, 17.
Afu
Au wanaongeza zaidi ya kwa.
wanaongeza zaidi na ile ambayo niko nayo lili. Kwa hiyo nisiwape tabu ya kuongeza, acha niwaambie mimi na miaka 32.
Miaka 32 ni kijana, mama mtu mzima ama
Kijana mwisho miaka 35, kwa hiyo miaka 32 mimi ni kijana.
kwa kumalizia malizia tu labda wakupate vipi kwenye mitandao ya kijamii pale kati? Kuna Facebook, Instagram, YouTube channel yako.
YouTube channel bado ta create, ni create nitawaambia, but sasa hivi mimi tu wanaweza kunipata kupitia account yangu ya Instagram flower_og1. Yeah, that is my account.
Na nyinyi huwa mpendagi kuzaa kabla mnaendelea kufanya kazi zenu sasa hivi. Mpendagi kuzaa yani.
Kuzaa mtoto Do.
Kuwa na
Ni mipango.